Lakini mimi nimevalishwa na Cheat Designer. Shout out to Cheat Designer.
Sehemu inayouza nguo bei ghali sana. Of course kibongo bongo ni mtu wachache wachache anaweza ku afford kuvaa hiyo kitu. Hapo kidogo shemeji ulitoa.
Mke wangu sio poor, sio maskini. Yeah, so we can afford to buy Fashion Nova and everything. You understand?
Okay.
So anaweza ku afford na mimi naweza ku afford pia.
Okay.
We work so hard na Watanzania wanatusupport sana, so tunapata vijisenti, hatuwezi kushinda kununua hiyo.
Apart from Chidi kuhusika kwenye muonekano wako, nywele nani kahusika leo jamani? Naona zigzag hapo.
By the way, Americanized, I'm trying to be different. So mwaka mwingine new project na vitu vingi, so I'm trying to be different kidogo.
Lady Jaydee.
Yeah.
Jana Konde Boy tumeona umeposti teaser ya tuseme Return of Q Chillah.
Yeah.
Tungependa kufahamu atakuwa chini ya Konde Boy au unamsupport tu kama brother?
Well, japokuwa sio wakati rasmi kuzungumzia, lakini Q Chillah ni kati ya wasanii ambao wameniinspire mimi na vijana wengi sana. So nadhani ikifika wakati rasmi wa kuzungumzia, as soon as possible tazungumzia, lakini the return of Chillah, naomba tu waandishi wa habari mwajulishe watu wote kwamba Chillah is coming. Yeah.
Okay, lakini kuna kipindi tuliona kuna katiza ka video mko kama kwenye room with Q Chillah alikuwepo Bwana Misosi. Hawa watu watakuwa kwenye albamu yako inayokuja ambayo mpaka sasa hivi watu hawajafahamu ina ngoma ngapi?
Inshallah, inshallah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu akijalia heri, kwa sababu ma album tunaita Bongo to Lagos. So unapozungumzia Bongo lazima waweke watu ambao wana present Bongo kweli. Uweze ukasema Bongo to Lagos afu ukaweka watu ambao hawana ile image ya Bongo. So ukimzungumzia Bwana Misosi, he did a lot. Q Chillah pia wamefanya vitu vingi, so maybe wakawepo inshallah.
Okay, Lady Jaydee pia.
Yeah, Commando Jide pia, Anaconda, Commando Machozi, huenda unaweza ukamsikia kwa sababu she's a queen.
Okay.
Yeah.
Na pia unaweza kutudokeza kuhusiana na uzinduzi wa albamu yako mpya, utaizindulia Tanzania au utafanya kama vile ambavyo tuseme amefanya Diamond Platnumz?
Amefanya Diamond.
Well, uzinduzi wa albamu yangu kwa mtazamo wangu mdogo, naambia kitu ambacho kinaenda kufanyika katika uzinduzi wa albamu yangu hakijawahi kutokea Tanzania. So you guys just be ready and kwa mapenzi yenu, kwa support yenu, watu wa media, viongozi wa serikali na watu wote, wasanii wenzangu, inaweza ikawezekana kufanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika katika industry ya Tanzania na kinaweza ikaleta taswira mpya katika mtazamo wa Tanzania. Lakini I promise albamu yangu itazinduliwa hapa hapa Tanzania.
Swali langu kwa mimi itakuwa la mwisho.
Yeah.
Tumeona hivi karibuni picha na waziri mkuu, atakuwa ni mtoto wa mzee Boy huko huko kwa sababu ni kusini.
Yeah.
Lakini pia tumeona picha sana ukiwa na Waziri Mwakyembe, mtu mwenye dhamana katika Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Watu wanasema Harmonize anadiriki vipi kufika huko kote, ana nini hasa cha utofauti na kutokana na wasanii wengine?
Well, nadhani ni mitazamo tu tofauti, lakini waziri wa michezo ni jukumu lake ni kudeal na wasanii. Kwa hiyo yule ni wewe ni kama baba yako mzazi, mimi ni kama baba yangu mzazi, so kwenda kumsalimia baba sio tatizo.
Okay.
Lakini pia waziri mkuu ni waziri wa nchi, mimi ni Mtanzania halisi, so kuonana na kiongozi wangu sio kitu kio. Nadhani tu mitazamo tofauti, lakini niwashukuru wote, nishukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kunipa nafasi ya kuonana naye, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya sanaa Tanzania, Mheshimiwa Mwakyembe kwa kunipa nafasi kama kijana. Ameahidi kunisaidia vitu vingi sana ambavyo kwa namna moja ama nyingine vitakuza na kuendeleza sanaa yetu Tanzania. Mungu akubariki sana.
Thanks for your time.
Bless up.
Salamu moja.
Bless up.